Lakini naamini kwenye kutoa kwake maoni amechanganya na utaalam, ndio maana alikuwa anatupa na takwimu.
Kujibu kwa ufupi tu. Kwa ufupi tu. Hii mbungi ya jana haimuhusu mtu yoyote wa Mbeya, kwa sababu wote ni mashahidi. Kwenye press conference kocha alisema watakuja uwanjani kufanya vizuri ili kuwafurahisha watu wa Karatu. Sasa hii dhahma iliyowakuta jana wala hata haiwahusu watu wa Mbeya, hii inawahusu watu wa Karatu, kwa sababu wangeshinda zawadi ingekuwa ni kwao, na wamefungwa, inawahusu watu wa Karatu.
Sasa
Watu wa Mbeya mnajipa misiba ambayo haiwahusu. Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashia nini. Kwa hiyo hili swala kama amejibu kama mchambuzi,
Hii timu ipo Karatu, tunajua kwa nini.
na ushindi wa jana kama wangeshinda ulikuwa ni special kwa wanakaratu kulingana na maneno ya kocha wao. Sasa Karatu si ni Manyara eh? Ilikuwa ni kwa ajili ya Manyara.
Manyara.
Kwa hiyo sasa huyu mtu wa Mbeya huyu timu haimuhusu sasa hizi. Asubiri kwanza ile shamba la mpunga likishafunguliwa, pengine timu inaweza ikawa ni ya Mbeya.
Lakini timu si halmashauri ya jiji la Mbeya.
Sasa hizi makao ya timu yako wapi?
Swala la makao, kwani kuna kipindi yani makao, yani utaka email address ni Mbeya. Ni swala la uwanja tu. Sawa bwana.
Ndio.
Kama ambavyo nyinyi mlichagua Zanzibar, kwani email address yenu ilibadilika ilikuwa Zanzibar? Kwamba CAF walikuwa wanatuma vitu Zanzibar.
Sasa mimi sija. Aliyekuwa kocha wa Mbeya City, Meki, alishasema ushindi anaotafutia watu wa Manyara.
Mlicheza na timu dhaifu?
Sasa sisi Yanga ligi kuu timu zote tunazoenda kukutana nazo ni dhaifu. Je, zinakuja vipi kuapproachiana na Yanga? Hapo ndo inabaki kuwa discussion.
Yeah.
Wale TMA sasa hizi unaweza ukawapa mechi na Mbeya City, Mbeya City wakamfunga TMA hata goli 7. Lakini approach ya TMA kuja kucheza na Yanga ilikuwa ni nzuri kuliko ya Mbeya City. Ukija kichwa kichwa kwa Yanga Kasuga, uwe Simba, uwe Azam, uwe TMA, uwe Mbeya City, utaoga za kutosha. Wala Mbeya City sio timu ngeni kwenye ligi ya Tanzania kwa kufungwa goli nyingi na Yanga.
Na alichukua alama mzunguko wa kwanza.
Sita ashachukua Ken Gold ya Mbeya, Sita ashachukua KMC mbele ya uwanja wao, Sita washachukua watu kibao, Mashujaa washachukua.
Mashujaa msimu kachukua.
Yaani sisi utavokuja ndo tutavokupokea. Kwa hiyo nadhani hata hiyo dhahma mnaompa kocha Meki, aliingia tu kwenye mtego wa Yanga kichwa kichwa, akajikuta analokota kunyavu mapema kabisa kipindi cha kwanza goli 5. Kwa hiyo swala la mpinzani kusema kwamba alikuja na approach mbaya au tumepiga bomb mortuary ni kutafuta sababu ndogo ndogo, mbazi kosa maua usingizia jua. Yaani soka la sasa sio sisi tu mashabiki wa Young Africans. Timu yetu imekuwa ikiwavutia watu mbalimbali. Hata wachezaji wa timu nyingine wamekuwa wakivutiwa zaidi na mpira wa Yanga. Jana wote mmekuwa mashahidi, mmemuona Selman Mwalimu ametoroka kule kambini, amekuja kuangalia mechi ya Yanga.
Usitume neno kutoroka bwana. Amekuja kuangalia mpira. Kwani unataka kusema kutoroka?
Sasa ngoja.
Wewe unajuaje kama katoroka? Labda alikuwa off.
Hakupewa mapumziko. Simba amepewa mapumziko.
Labda akaomba ruhusa.
Ngoja, Simba amepewa mapumziko.
Sasa hizo za ndani, hiyo ni utaratibu wao.
Sasa kwa sababu tujaona official letter ambayo inaonyesha kwamba alipewa ruhusa na tunajua timu haikupewa likizo, tafsiri fupi ni ametoka kule Bunju amekuja kuangalia mpira anavyocheza Pacome. Nadhani sasa homework ameshaichukua wapi pa kumhadisia Kobisi Kikala litalo mkuta kuelezea ubora wa Pacome uko wapi.
Yeah.
Na hii Yanga sio tu wao. Kuna siku mtamuona mzee wangu Magori, mtamuona mzee wangu Murtaza Mangungu wiki out wiki in anakuja kwenye mechi za Yanga kutazama mpira wa Yanga.
Kuja kutazama game za Yanga. Hao ni Yanga wanatamba, ingawa ndo Mbeya City, ndo huyu tena Mbeya City, ndo huyu hapa. Saizi ukiokota unatakiwa upige vizuri kutokana na mazingira yao jinsi ambavyo yalivyo.
Brother.
Joff Master, naona ushindi wa jana mnauchambulia Mei 3.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani kama anayekuja mbele ajiandae. Mmekaa sawa, mpo vizuri. Huyu Mbeya City ndo kama hivi anaonekana jambo hana, lakini inaonekana nyinyi ndo mwendo unaanzia hapo hapo maandalizi ya dabi, kwamba hichi kipigo ni cha maandalizi ya dabi.
Toka tupate break ya FIFA ile. Watu mimi nilikuja nikawaambia.
Mbona umeanza na gia ya chini?
Watu niliwaambia.
Au nimekushtua nilivyotaja Simba?
Simba mimi anishtui. Sasa Simba mpaka sasa hivi mimi simwazi. Yaani Prison na Simba, anayenipa mechi ngumu ni Prison. Kwa hiyo simwazi Simba. Nilichotaka nikwambie nakwambiaje?
Yaani mpaka mwenyewe unacheka.
Yeah. Nilichokuwa nataka nikwambie Kasuga. Kuna kipindi Yanga hapa tumepitia pitia, tunapata sare, tunafanya hivi, lakini kuna watu mimi nilikuja kwenye kituo chichi nikwambia watu nikasemaje, Yanga wakati wanakopitia ni uchovu, timu ilichoka, wachezaji walikuwa wanapata muda wa kupumzika mdogo, lakini Yanga ikija kupata likizo kidogo ikapumzika, itakuja kuwashangaza watu, itarudi mle mle kwenye perform yake ile ile iliyokuwa inaonyesha. Watu wakaona mara kocha, mara akaja akafanya hivi, mara mtu kaja anazungumza mengi, lakini Yanga ilikuwa imechoka. Angalia kwanza, usiangalie jana kufungwa Mbeya City, angalia mchezo wetu wa kwanza tunaenda kucheza na Prison. Prison hapa akachezea kamba tatu.
Tunatoka hapo tunasafiri tunaenda kwa Pamba. Pamba ambao ndio mfupa, watu umewashinda, watu wengi pale wameenda mpaka wengine wamekula kadi nyekundu pale. Tumeenda sisi tumechukua mchezo, watu wakaona kama mchezo rahisi, lakini sio rahisi, ni rahisi wa kikosi kutokana na kikosi walichopanga na kupumzika wachezaji kupata muda wa mapumziko. Tukafunga goli 3 Pamba, wakasema oh, mchekea familia, wengine wakakaa pembeni tuambia familia. Tukasema sio mbaya. Tukarudi Dar es Salaam. Tukacheza mechi ya CRDB tukashinda goli 1. Jana Mbeya City kitu alichokikutana nacho nchi ya Yanga ambayo sasa Yanga ndo tayari ishanusa ubingwa. Kwa sasa raundi ya pili sisi ndo tunakaribia kwenda kubeba ubingwa. Na kipigo cha jana sisi sio kama cha wenzetu walivyocheza juzi. Juzi watu wameungwa mpaka nyama, wamekula nyama mpaka wafungwe. Kwa nyama
Watu mpaka
Asizao.
ya mbuzi.
wanajifunga mchezo nini?
Yani mpaka watu wameungwa nyama. Hiyo Kasuga nakupa sasa.
Panzu kaweka cross mtu kamalizia.
Hiyo liko juu. Yani nyama choma ulizokuwa unaziona za mbuzi iliyochinjwa. Fountain Gate kwanza ndo alikuwa wageni rasmi kula ile nyama. Kwa hiyo wameanza kula nyama kabla ya mechi. Na hizo yani wao ni walivyoenda tena, walivyoenda mapumziko tu kurudi watu wakafungua dimba. Kwa hiyo sio kaichokea nyama ndo zimchanganya.
Fonte naye kajichokea.
Kwa hiyo si mpira unaocheza sisi sasa hivi Yanga ni mpira ambao wa makocha na walimu technical bench, yani ambao umenyoka kwamba ni wa shule. Na ndio maana wengi Yanga watakuta kwetu, watu wengi watakuja kuwaita dhaifu. Tunakumbuka msimu uliopita, msimu mwaka juzi. Tulianza hivi JKT kapigwa 5, akaja Swini KMC akapigwa 5. Wenzetu wakawa wanasema, wanatuambia Yanga anakutana timu dhaifu.
Mashujaa. Fountain mkampiga tano akafukuza kocha muda huo huo.
Wakajichanganya na wakaja akapigwa 5, wakaanza kutuambia kuna maduka, wengine wakasema kuna magenge, wengine wakafukuzwa na mengine magenge wameyarudisha ambao ndio akina Chama walikuwa kwenye sasa.
Yaani
Yani bado Kasuga tunakoelekea kuna mtu atakuja kupigwa 10.
Jofu unaeleza sana, tafsiri fupi. Kama ulidraw na Yanga raundi ya kwanza, raundi ya pili 4 plus zinakuhusu.
Bana, kama uliokota alama kwa Yanga basi ujipange. Sasa bana, ushindi wa jana wa Young Africans ndio ambao tunataja, pia umefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi kwa upande wa Mbeya City, ingawa Nsajigwa yeye ameweka wazi hapa kwamba kocha Mecky Maxime kufutwa kazi ni moja kati ya sababu ndogo sana, kwa sababu ana sababu nyingi ambazo amezitaja. Na in case tu ulikuwa hujui, ni kwamba Mbeya City baada ya mchezo hapo jana usiku alitoa taarifa kuhusiana na mabadiliko ya benchi la ufundi. Ilikuwa ni taarifa kwenda kwa umma, ambapo klabu ya Mbeya City taarifa yao ilisema klabu ya Mbeya City FC imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba wa kocha Mecky Maxime pamoja na wasaidizi wake ambao ni kocha msaidizi Niza Halfani na kocha wa utimamu wa mwili Francis Mkanula. Tunatambua na kuthamini jitihada walizofanya katika kuboresha utendaji wa timu yetu na tunamshukuru kwa mchango wake uliotukuka kwa kipindi chote alichoongoza timu yetu. Tunamtakia kocha Mecky Maxime na wasaidizi wake kila la heri. Imetolewa na mtendaji mkuu Mbeya City. Bana,
Najua hapo hivyo
sorry kidogo. Ndugu zetu wa Singida Black Stars baada ya mechi walifanya mabadiliko makubwa sana, si ndio?
kwa benchi la ufundi na watu kukata mishahara.
Kwenye benchi la ufundi muda mchache tu na mishahara. Mbeya City jana na wao baada ya mechi masaa machache mbele na wenyewe pia wakafanya mabadiliko. Msimu uliopita kocha Mohamed Muya, yani naamini hata uwanjani walikuwa hawajatoka KMC hapa.
Yes. Alikuwa kwenye press.
Yani yupo kwenye presi, mtandaoni kashafukuzwa kazi kwamba imeenda.
Inatoka taarifa huko. Ndio.
Huwa hii ya Mecky mlikuwa tayari mnamchungulia kwamba bana hii leo ukipoteza tu haupo.
Ni kutafuta kichaka tu. Yaani kuna watu ambao wanafanya makosa zaidi. Kwa sehemu moja hapo ya kujificha ni hiyo, lakini yeye sio center matatizo ya Mbeya City. Na nilikuwa nataka nikupe takwimu hapo kidogo. Mbeya City imeongozwa na makocha watatu msimu huu.
Msimu huu Malale 50
Alianza Malale 50, ni michezo 19 hiyo. Malale alisimamia michezo 9.
na Malale ndo alipanda nao
Yes, ndo alimalizia mechi za mwisho zile baada ya Salum Mayanga kuondoka.
mechi za mwisho.
Kwenye michezo 9 ya Malale 50 alishinda miwili, alitoa sare michezo miwili. Baada hapo akaondoka. Mchezo mmoja wa Simba na Mbeya City ule alisimamia kocha wa muda. Baada hapo ndo akaja Mecky ambaye mechi yake ya kwanza dhidi ya Mtibwa.
Mecky.
Kasimamia michezo 10. Ameshinda michezo miwili, ametoa sare michezo mitatu. Na kipindi cha Mecky ndo kipindi ambacho matatizo yameongezeka zaidi hata kabla hajaja yeye.
Yeah.
Lakini licha matatizo mengi kuongezeka, kwenye wastani wa kukusanya alama amekusanya alama nyingi kuliko kocha yote Mbeya City msimu huu.
Msimu.
Kwa hiyo ukimfuta kazi kwenye utaalamu tu wa kawaida, huna hoja ya msingi.
Kocha Mecky amekusanya alama 10, alama 6.
Ameshinda michezo miwili ni alama 6, ametoa sare 3 ambazo ni alama 3 hizo.
Ana sare 3.
Kwa jumla ni alama 9.
Alama 9.
Ukija kwa Malale 50 Ameshinda michezo miwili, alama 6. Katoa sare michezo miwili, jumla amekusanya alama 8.
Alama 8.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye msimamo, Mbeya City yupo nafasi ya 13 akiwa na alama 17.
Yeah.
Kwa hiyo kocha Meki amechangia zaidi ya alama nusu ya alama ambazo Mbeya City wanazo.
Yeah.
Na ukiangalia Mbeya City kwenye michezo 19 wameshinda michezo 4, wametoka sare michezo 5 na wamefungwa michezo 10. Kwanza kwa ni timu ambayo imekuwa na wastani mbaya, na hapa walipo ni kupambana kutocheza playoff au kutoshuka daraja kama ambavyo unaona msimamo kwenye TV yako hapo. Kwa hiyo mapambano ni makubwa kweli kweli. Bana, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa na miongoni mwa kitu ambacho tutakuja kuitazama ni pamoja na viwango vya upachikaji mabao au viwango vya ufungaji mabao. Tukiwa tupo kwenye raundi ya pili, tunaelekea michezo ya 20. Mpaka hivi sasa hakuna mchezaji hata mmoja aliyefikisha idadi ya magoli 10. Hii imekaaje?
Wala hakuna aliyepiga hat-trick. Jana alikuwa anategemea ya kwanza kwenye ligi.
Wala hakuna hat-trick Tunarejea.